Are you also going to be a doctor?
Watoto hapa wamekuja kushiriki kwa ajili ya kutoa
Say hello. Say hello, doctor. You always wanted to be a doctor.
Wake TIFFAH NILLAN kusalimiana na daktari yule ambaye
Asante jamani. Thank you so much for inviting us.
Okay, kama ambavyo unaona tunaelekea
Take a picture here. Take a picture here.
Mary yuko wapi Sofia?
Okay, come in front, come in front. Yeah.
Na Sophie, Daniel, sogea hapa. Daniel, va Max.
30 or 12?
Habari za mchana. Mambo vipi? Karibuni katika taasisi ya Tiba Mifupa Moyo, wageni wetu. Mimi kwa majina naitwa Patrick Mvungi, ni msemaji wa taasisi ya Tiba Mifupa Moyo. Tunawakaribisha sana. Nisingependa nitumie muda mwingi, ningependa kwa kupata msemaji kutoka upande wa pili. Najua Zari mwenyewe ataongea, lakini ningepata mtu ambaye angezungumza kabla ya
Muhimbili kwa kuturuhusu kuja kutoa zawadi yetu kidogo kwa siku ya leo. Naitwa Lucia Habas kutoka KEBS Tanzania Company Limited. Kiwanda chetu kinazalisha bidhaa hizo unazoziona hapa mbele yetu, na pia tuna mtu ambaye anatutangazia bidhaa zetu ambaye ni Zari, na wote nafikiri tunamfahamu. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Dr. Hamis na pamoja na uongozi mzima kwa kutukubalia kuja siku ya leo kwa ajili ya kuja kutoa zawadi zetu, na pia nimkaribishe Zari aongee kidogo tu, tusichukue muda mwingi.
Ruhusu, I don't know, something like that. To accept us, in other words, to come here and visit the World's Hospital. Mimi kabisa, why particularly the Children's Hospital? Mimi kama mzazi, saa zingine watoto wetu walikuwa wagonjwa, the feeling is very unbearable. Ndio naona nikasema let me just go and spread some love kwa wazazi wenye wanapitia a very difficult time when their children are sick. Ndio maana kabisa we actually thought we should particularly do the Children's Hospital. So I'm coming here as a parent. Of course, kama brand ambassador, hiyo inakuwa like something extra, but for me specifically to be here, it's not even about the brand, it's about me as a mother kusema I need to go and see these parents, yani just to share some love na tusikie nini. Maybe you never know, saa zingine watoto wengine They need to have operations, they can't. You never know connections zetu. Inaweza kutokea kitu nasema no, but I went to this hospital and they need this, maybe they need some facilities or equipment. You never know. So ndio nikasema wacha nikuje and see what I can do from my side. Nashukuru sana.
Zuri.
My hair, sorry, hey, miss. Aya, tena cutie. Inshallah Mungu atajalia utapona. Utatoka alafu utakuwa superstar wa soka, eh? Utacheza mpira. Eh? Hutaki mpira? Unataka nini? Hutaki kitu? Tukitoka hapa tutaona tutakuwa nini, si ndio? Haya, asante. Okay, bye.
Zuri. Zuri. Njoo. Natia kanywele vizuri.
Anaogopa kusalimia. Such a sweet. You're supposed to sleep, not sit. So cute. He's gonna cry. He's gonna cry again. All right, all right, all right, all right, all right, all right. Is it?
Yes, pamoja na huduma ambazo zinafanyika katika hii wodi ya hao watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, ni pamoja na kutoa elimu, na hii elimu sio tu kwa ajili ya kujikinga na maradhi na kutambua maradhi, vile vile pia ni elimu ya ujasiriamali. Kama mnavyoona hapa, hawa ni kina mama ambao wapo wodini, ambao wameshakaa kwa muda mrefu wodini kutokana na hali ya ugonjwa ulivyo na matibabu. Wamefundishwa kutengeneza hii mikoba unaiona mizuri sana, na hii mikufu na hizi shanga wanatengenezea hapa hapa.
Wanatengenezea hapa hapa
Kwa hiyo na material sasa, tuna wadau wengine mbalimbali ambao ni Watanzania hivi hivi ambao wanatuletea hivi vifaa na wanalipia mwalimu wa kufundisha.
na materials
Kwa hiyo wanakaa na sisi na hao wazazi wanafanya hii miradi midogo midogo, na ikishakamilika namna hii, tunachokifanya sisi tunaipeleka hii sokoni. Tunaipeleka sokoni.
sawa, na zile fedha au kile kinachopatikana
Kile kinachopatikana hapa kwenye hii ni pocket money yao. Unajua sisi hapa pamoja na kutibu, hawa kina mama pia wana mahitaji mengine kama binadamu wengine. Kwa hiyo sasa, kutokana na hiki kipato wanachokipata kwenye hii, basi wanaweza wakajikimu maisha yao.
sawa.
Zari, hii nafikiri uje kukutana nayo kwenye hospitali kwa mara ya kwanza umekuta Tanzania.
Yeah.
Ehe, na umewachukulia watoto wako, unaweza kuzungumzaje?
Kwanza mi nisham support because I mean if we come here and hatu support, yani what's the point of them trying to make a living? Kabisa kabisa wana matatizo, watoto wao wagonjwa and they're going through so much. Sasa ukimkuta mtu kwenye matatizo, they still finding something inspiring or motivating to do. Sio mtoto wangu mgonjwa, nimekaa hospitali, I'm not doing anything, but they're still doing something, they're still earning. It's very motivational, meaning through any situation you can still do something. And this is a very good example. The child is sick, but she's still making money on the side to support maybe the other family members when you wamekaa nyumbani. So I'm very motivated. I'm very happy.
Umechukua ngapi?
Nimechukua hii sijui TIFFAH na which one are you taking, mama? Nothing?
Eh?
Aya. Aya. Asante. Oh, hug baby. That is so sweet. Go hug baby. I'll give you chocolate.
Naona it is boy and girl.
He's a boy. All right, come, let's go down.
Mama pole, leo kuna wageni.
Jamani, pole.
Usikwazike, tunaomba tusamehe.
You like her? Can I just focus on the babies today? It's not about you. Sorry, honey. It's about the other babies, okay? Because mommy came here to spread some love. I can't pay you so much attention. Yeah. Let's go see other babies.
Fanya hili.
Asante sana.
Ni ZARI. Sasa wengine wanaweza kuhisi ni wewe mwenyewe peke yako ama ni taasisi ama ni wadau walikufuata wakakuletea misaada wakasema nenda katoe, ama ilikuwaje msukumo wake?
Kwanza kabisa it was my idea. Na vile nimesema kama tumefika hapa, it was my idea kusema tutembelee watoto to see what's happening kama mzazi. Sometimes you want to connect, kuconnect na hiyo different world. Cha pili, because I'm also brand ambassador to Soft Care Diapers na Clisoft na products zingine zenye tunazo kwenye under Kids Company, nikasema why don't I use this opportunity kuchukua my products and share them with the people that need them. So that's where it started.
Sawa, na ulivyoingia hali ulizowakuta wakina mama, kuna mahali ulionekana unataka kulia kabisa.
It's mimi kabisa, I'm very blessed. Sijawahi watoto wangu wote, none of them has a problem. Sina mtoto mwenye una special case and anahitajiwa special care. So to get in here kuona mtoto yuko helpless, yani wengine wamelala, wengine they're struggling to breathe, wengine you saw there were so many things happening. It just breaks you as a person, lazima, because you're like, this could be my child, but it's not. I'm blessed. My kids are very okay. And it just hits you from that angle to say, okay, I'm one of, God just works mysteriously that, I have very healthy kids. And for me being there, it just broke my heart.
Sawa, utamani kuwashawishi hawa wadau ambao unafanya nao kazi, huu mpango uwe mkubwa, ukusanye na wasanii, uanzie uzunguke either Tanzania, uende hata na East Africa, Uganda kule nyumbani, hata na South Africa au popote kule ambapo ungetamani kuguswa zaidi.
Wadau is your company, the sponsors.
Yeah.
Sio hata just the stakeholders who were involved in me coming here, the kids company. I think hivi vitu, it has to be with everyone who has uwezo. Sio lazima ikuwe a big company or nini. Lazima anyone who can, because I'm sure hizi ward is za watoto and different wards, there is special things, equipment, resources na vitu vingine. Na kuna watu wenye wana hela kweli, but maybe sometimes they don't know how to approach. I need to do a charity, I need to do donations, I need to buy equipment for operations, but where do I start? Mimi kwangu, I would say that the public, kama unaweza, because me personally, charity sifanyagi Tanzania too. I do charity in South Africa, I do charity in Uganda. Actually, my biggest charities that I do is in Uganda and South Africa, is because where I'm best. Lakini nikikuja Tanzania, most of the time I try. But for me, from my point of view, nasema watu ukiwa na uwezo. Charity sio kabisa that it has to be a hospital. Charity could be just you're sponsoring a church, you're sponsoring a mosque, you're sponsoring a family. Nasema tu weekend hii nanunulia hii family, like some groceries, those small things. Tukishikana tu hivyo kama communities, we go far.
Okay.
Yeah.
Nimeona ulikuwa unawashikisha kina TIFFAH, unawaonyesha namna gani hivi mnatakiwa mshare upendo na watoto wenzenu. Kuna lolote la kuja kulifanya maybe mbeleni?
We're almost done. My kids kwanza kabisa, why nawachukuaga hata wale wakubwa wenye wamekaa, kwa nini nawachukuaga kwenye charities? Because I want them to see how blessed they are. Na kuna watu wengine who don't really have these opportunities. Hiyo sasa sometimes it also humbles them to say, okay, we live like this and there's people. So it has to contribute to their growing. It humbles them kidogo and they don't take everything for granted. Yeah.
Neno moja kwa Ginimbi marehemu.
Yeah, it's sad, but sisi wote it's the same way. Yeah.